Kwa hiyo ukiona tumbo lako linajaa gesi, ujue tu ni afya yako ya mmeng'enyo haijakaa sawa, inahitaji kuwekwa sawa. Wale kwa kawaida kwenye mfumo wa mmeng'enyo kuna bakteria wanaishi huko, hawa wanatakiwa kuwepo wa kutosha kwa kile kiwango ambacho kinatakiwa. Watu wengi sana ambao wana shida ya mmeng'enyo, jambo la kwanza ya kujua ni kwamba nyongo ni sehemu ya mfumo wako wa mmeng'enyo, ile asidi ni sehemu ya mfumo wako wa mmeng'enyo, inatakiwa iendelee kuwepo tu na ifanye iwe katika kiwango kile kinachotakiwa, yani iwe imebalance. Ikiwa haija balance, mambo yanakuwa mengi. Na pia unatakiwa kujua kwamba kuna bakteria ambao wanatakiwa kuwepo na ambao hawatakiwi kuwepo. Kwa hiyo sasa sisi kwenye naturopathic approach au kwenye mfumo wa natural tunavyofanya kazi, tunachokiangalia ni imbalance. Mwili wako unatakiwa kuweza kutambua mgeni na kujitambua wenyewe. Sasa ukiona mwili wako haujitambui wenyewe, maana yake pia unashindwa kutambua mgeni, mwisho wa siku unatengeneza hizo tunaziita imbalance. Na hizo imbalance zinaweza kusaidiwa kwa njia mbalimbali na kwa kufanya mambo sahihi, kuhakikisha kwamba pia diet yako inachangia katika uponyaji. Ndio maana kuna kitu kinaitwa diet consultation, yani ushauri wa kitaalamu wa chakula ili kukusaidia wewe kujua kitu cha kufanya. Asante kwa wale ambao tumejoin, tafadhali tuendelee kulike na kushare. Tukilike, tukishare live inachangamka. Alafu tunaanza. Sijui leo tutazungumzia nini, lakini kile ambacho mnapenda nikizungumzie nitakizungumzia. Bado stories za menopause ni hot na ziko sana. Watu wengi sana wanaziulizia, bado watu wengi wanataka kuelewa kuhusu menopause. Kwa hiyo bado na hilo pia tunalizungumzia andropause. Nilikuwa namwambia mtu mmoja jana kwamba hivi unajua wanaume wakifika andropause ndio wanajichanganya sana. Akawa elewi. Yes, wanaume wakifika andropause ndio wanajichanganyaga sana. Hapa ndio unakuta mtu alikuwaga mtulivu, ana focus. Sasa alafu unakuta unajua katika ile age miaka 40 mtu ameanza kuwa na uchumi mzuri, ameanza kuwa stable. Sasa akili zake zinaanza kuwa na mambo mengi. Hapa ndio wanafuataga watoto watoto. Wanaume si kama mnanielewa. Ana TikTok bwana. Answer comment, see someone. Kwa wanaume zinabadilika tofauti na kwa wanawake. Wanawake zinakuja na maumivu baadhi, zinakuja na maumivu mengi, zinakuja na confusion, kukosa focus, hasira, kukosa furaha na vitu kama hivyo. Lakini kwa wanaume pamoja na hiyo kukosa focus na furaha na nini, zinawachanganya ya chakula bora. Lakini pamoja na mfumo wa, unajua miaka 10 iliyopita inategemea sana miaka ijayo mbele. Mfumo wako wa maisha unaoishi sasa hivi unategemea sana, yani miaka 10 ijayo inautegemea sana. Okay, kwa hiyo miaka 10 ijayo inategemea sana hii miaka unayoishi hapa. Unajitunza vipi? Mifupa yako ndani ya miaka 10, consistency ya matumizi yako ya mwili wako, vyakula unavyokula, virutubisho, lifestyle, emotions zako kutoka sasa hivi mpaka miaka 10 ijayo inategemea sana ubora wa mifupa yako itakuwaje, ubora wa afya yako ya moyo itakuwaje, kwa sababu mwili wetu una cycle, na hii cycle inategemea sana kile tunachokifanya kila siku. Mfano, mfumo wako wa mmeng'enyo ili uchakate chakula vizuri unategemea cycle ya vyakula vyako unavyokula kila siku. Maana yake nini? Inategemea mfumo wako wa mmeng'enyo unazalisha cell ndani ya siku 30, siku 60 mpaka siku 120. Wote tunajua seli za damu zinafunga ndani ya, yani inazaliwa na kufa siku 120. Lakini sio seli ya damu haijitegemei yenyewe, inategemea zingine, seli zingine zote. Na ili hizi seli zingine zote zifanye vizuri, lazima wewe uzipe sapoti inayotakiwa. Na ili kuzipa sapoti inayotakiwa ni kuzingatia mazingira unayoupa mwili wako. Ndio maana tunasema miili yetu ni sehemu ya nature. Hata mmea usipoupa mbolea, ukaupa maji, Ukaruhusu ukakaa kwenye jua. Wale waliootesha maua ndani watanielewa haraka. Kuna vitu ambavyo, kuna jinsi ambavyo huo mmea utachelewa kukua na kukaa vizuri. So zingatia kabisa kwamba kile unachokifanya leo kwenye mmea wako, wale wanaootesha maua wanajua hizo kanuni, steps za kupita. Kile unachokifanya kwenye mmea wako leo ndio kitaamua baada ya wiki 2, wiki 3, huo mmea wako uwe na muonekano gani. Na kwenye mwili wako ni hivyo hivyo. Kile unachokifanya leo ndio kinaamua miaka 3, miaka 5, miaka 10 ijayo. Mimi sikuwa kama nilivyo huko nyuma. By the way, huko nyuma nilikuwa naonekana mtu mzima zaidi kuliko sasa hivi. Yeah, nilikuwa naangalia picha zangu za nyuma, nilikuwa naonekana tofauti na sasa hivi. Japokuwa sasa hivi niko matured, lakini ngozi, structure ya mwili, nywele, nilikuwa na utofauti. I think sasa hivi nime improve zaidi kuliko huko nyuma. Kwa sababu kwanza sasa hivi kuna vitu navijua na ninafanyia kazi, huko nyuma nilikuwa sivijui. Na pili, mfumo wangu wa maisha wa sasa hivi niko more aware na nini kinaendelea kwenye mwili wangu kuliko huko nyuma. Kwa hiyo hata chakula, kiasi cha kula, masaa ya kula, mfumo wa mazoezi nimebadilisha kwa sababu ya maarifa niliyoyapata. Ndio maana nasema watu wanavyoona kama kuwa mtu mzima ni changamoto, ni kwa sababu tu hawajui faida za kufika katika hii stage. Ukiwa mtu mzima, unapoendelea kuwa mtu mzima, kitu ambacho kinakufaidia sana ni maarifa unayoyapata. Tunapokuwa watu wazima tunakuwa na kwanza tayari tuna uzoefu na baadhi ya mambo ambayo tumeyapitia. Tayari tunajua baadhi ya vitu ambavyo tumepitia. Ndio maana familia ambayo haina wazee ni familia ambayo haina development. Familia ambayo ina underestimate watu wazima ni familia ambayo haina maendeleo. Familia yote ambayo inaheshimu watu wazima ni familia ambayo inaenda mbele, kwa sababu watu wazima tayari wanakuwa na ile experience ya mambo mbalimbali waliopitia kwenye maisha yao. Zaidi tu ya experience, tayari kuna jinsi ambavyo wanayajua mambo kutokana na feelings wanazozipata, kwa sababu tuko more aware na vile vitu vinavyotokea kwenye maisha yetu. So mwili wako una cycle, na hii cycle inaamua miaka 10 ijayo utakuwa nani. Kama wewe unashinda baa, unakesha baa, mwili wako una cycle ambayo baada ya miaka 10 matunda ya kukesha baa leo utayapata. Ndio maana kuna watu unamuona kabisa ana sukari na pressure, ah, nilikuwa nakunywaga pombe sana. Nilikuwa au ana kama wengine wanapata hadi saratani, anakwambia mimi nilikuwa nakunywa mapombe makali sana maisha yangu. Yaani unafanya kosa miaka miwili unalipia almost maisha yako yote. Au usiishi hata hayo maisha marefu ambayo labda ungeishi. So mwili wako ni kitu ambacho kiko ni intelligent. Ukiupa mazingira sahihi unajua kitu cha kufanya, na usipoupa mazingira sahihi pia unashindwa kufanya majukumu yake. So hiyo ni moja. Na mwili sio mwili unaouona tu. Binadamu hakamiliki bila akili. Binadamu hakamiliki bila emotions, hisia. Na hisia zinaathirika haraka sana kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yetu. Hisia zinaathirika kwa kuzichezea. Unajua unavo activate energy ya mwili wako artificially. Unatumia vitu artificial kuamsha nguvu ya mwili. Kitu kinachoathirika cha kwanza ni mishipa, haswa mishipa ya fahamu. Na watu mjini, kila siku nikipita mjini naona tu vijana wao wanaona ni kawaida kuactivate. Mtu anakuambia nikinywa kitu fulani silali, naendelea na kazi mpaka asubuhi. Yeye anaona ni sawa. Unaweza ukafanya hivyo kwa some time, ukawa unakunywa hizo whatever unakunywa kuboost energy, na ukafanya hizo kazi zako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kuna age ukifika, mwili hautaweza tena kukupa hiyo support inayokupa. Kwa hiyo kila kitu kina limit, kila kitu kina stage yake ambayo ikifika mwili hautakupa tena hiyo support. So ni muhimu sana Kujua mzunguko wa mwili wako na unasema nini. Na ili eneo kwenye taaluma niliyosoma mimi, nadhani ni eneo ambalo tumejifunza sana, kwa sababu tunashughulika na cycle ya mwili na energy flow, mzunguko wa mwili na energy flow. Guys, naomba tu like na kushare please. Tuko 14 na like ziko 942. Hizo zikiongezeka tunachangamka. Ehe, na najaribu sana kutumia maneno ya Kiswahili ili wenzangu wasije wakanishusha. Dhu karibu mambo. So mwili wako ni mjanja na unakuwa mjanja vizuri na unafanya majukumu yako vizuri pamoja na kukupa taarifa kama upo kwenye mazingira sahihi, yani kama umeujengea nidhamu sahihi. Unajua nidhamu inajengwa, eh? Tabia zote tulizonazo tumezijenga. Kila kitu unachokifanya unachokiita hivi mimi ndio niko, umekijenga, sio kwamba ulikuja nacho duniani kwamba hakiwezi kubadilika. Binadamu anaweza kubadilisha mfumo wake kwa vyovyote anavyotaka. Tunabadilisha kwa fikra, tunavyofikiri na kuact. Sema wengi tunashindwa kuwa na ile commitment ya hayo mabadiliko tunayotaka, na hizo commitment za mabadiliko tunayotaka ndizo zinazotusaidia kwenda mbele. Kama unataka kubadilika, yani iko hivi, kama kuna kitu unataka kufanya, ukishaanza kukichukulia hatua, utashangaa kile kitu kinakufungukia. Kinakufungukia kabisa, yani ile ni kama njia inafunguka. Tuchukue mfano, unataka kununua gari. TikTok anasema mnatakiwa mcomment tunapozungumzia kuhusu mwili, mnatakiwa mcomment. Okay. Tuzungumzie kwamba unataka kununua gari na hiyo gari bado hujaifanyia maamuzi, alafu pap ukafanya maamuzi, nataka kununua Harrier mfano. Au Harrier ni popular sana, labda unataka kununua gari yoyote katika gari ambazo sio popular, mfano hizi gari za sasa hivi za umeme hizi za Kichina. Sasa hivi unavyotaka kununua hauzioni sana, unaziona kwa uchache, lakini the more unaendelea kuziweka kwenye akili yako, the more unazidi kuziona. Nakumbuka mara ya kwanza nilipokuwa natafuta gari yangu ya kwanza, nilikutana gari, mimi nataka kununua gari unique, sitaki kununua gari ambayo ni popular, nilikuwa nasema hivyo. Basi kipindi hicho hizi gari za Voltz zilikuwa so nyingi, nikakuta Voltz nikaipenda, tukainunua. Nilivyoanza kuendesha Voltz kila mahali nakutana na Voltz, kila nikipita naziona Voltz. Nikajiuliza kwani kwa nini mwanzo nilikuwa sizioni? Kwa sababu hivyo ndo tumeumbwa kwamba kitu ambacho huja focus, hujakiwekea focus haukioni. So unataka kubadilisha mfumo wako wa maisha, anasema hivi ni nini hicho? Voltz ni gari Toyota. Voltz ni Toyota, ni gari aina ya Toyota. So kitu chote ambacho unataka kukifanya, ukikifanya, ukianza kukifanya positively, ukawa unakifanya kwa furaha, macho yako yanakiona zaidi. Ndio maana wanasemaga kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, shikilia biashara moja afu weka nguvu, kwa sababu the more unaweka energy yako sehemu, the more unafungukiwa. Sasa mfano umeamua kufanya mazoezi, umeamua sasa mimi nataka kuishi mfumo wa afya, nataka kuishi afya, kuwa na afya nzuri, nataka kula vizuri, nataka kuwa na diet nzuri. Unapoanza mwanzoni inakuwa ngumu kujua leo nitakula. Vitu unavyosearch ndivyo unavyoviona zaidi. Wanachukua idea kutoka kwenye brain ya binadamu. Hizi idea zote unazoziona kwenye technology zina apply kwenye mfumo ya akili. Nilishazungumzia hapa siku moja kuhusiana na limbic system. Huu ni mfumo wa hisia ambao huu mfumo wa hisia ukitaka kumfanya mtu ashindwe kuishi maisha mazuri, affect mfumo wa hisia. By the way, yani kumfanya binadamu ashindwe kuwa na akili nzuri, ashindwe kufocus, sio kitu kigumu. Sio kitu kigumu kabisa. Ataki mifumo yake miwili, mfumo wa homoni na mfumo wa hisia. Hii mifumo miwili ikishakuwa attacked, huyo binadamu finish, ni useless. Sio tu kwenye swala la kutunza afya, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha, kwenye kila eneo la mazingira yako. Kwa hiyo Unatakiwa kujua mzunguko wa mwili wako unavyoenda. Cycle ya mwili ina maana kubwa sana. Kwa nini uko katika umri wako uliopo, nini kinatokea, nini unatakiwa kufanya, ni vitu gani unatakiwa kufanya kusaidia mwili wako kuwa active. Yeah. Ni vitu gani unatakiwa kufanya ili uweze kufocus pale unapotaka kuweka focus yako, kwa sababu mara nyingine unaweza kuwa unataka kufanya jambo lakini energy inakuwa haipo. Ukiwa inspired na jambo au unataka kufanya jambo lako na ukajisikia uko inspired, energy inakuwepo. Lakini kama unataka kufanya jambo na hauko inspired, energy inakuwa iko chini, unashindwa kulifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia cycle yako inasemaje. Kitu kingine ni watu ambao wanakaa na magonjwa muda mrefu. Unajua tunafanya management ya kisukari, tunafanya management ya magonjwa ya mfumo wa maisha. Na management ni kusaidia either sukari isipande na pressure isipande sana, lakini bado kuna vitu unatakiwa kufanyia kazi zaidi kusaidia mwili wako kukaa sawa. Kama una kisukari, meza dawa zako vizuri za kisukari, kula kulingana na taratibu, lakini bado rudi nyuma, angalia ni vitu gani muhimu natakiwa kufanya ili kurivasi hiki kisukari huku ukiendelea na tiba. Kwa sababu kuna watu wanakunywa dawa vizuri tu za sukari, za pressure vizuri tu, na bado sukari iko juu kila siku, na bado pressure iko juu kila siku, na bado wanaendelea kuchoka na kuwa wadhaifu kila siku, na bado shida zinaongezeka kwenye miili yao, kwa sababu kitu kimoja unatakiwa kujua kwamba dawa za sukari zinakusaidia kucontrol sukari isipande, lakini haiendi kushughulika na kile kilichokusababisha ukapata kisukari, haiendi kushughulika na kile kilichosababisha ukapata pressure. Hiyo inakusaidia kumanage, ni management. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuanza kuujenga mwili wako katika hali ambayo itausaidia uweze kuanza kujirejesha, kwa sababu mwili ni intelligent, unaweza kujirejesha ukipewa mazingira sahihi. Emotions, ukiwa watu wenye sukari wananielewa, sukari ikiwa juu unakuwaga hauko sawa kabisa. Emotions zako, watu wenye sukari hata zile plani za future ya maisha wengi ni kama wanaona sasa na plani maisha, mbona kama sina maisha. Lakini ukiweza kujua jinsi ya kurejesha vile vitu ambavyo umepungukiwa, ndio maana ukapata sukari, hata kama ni sukari ya kurithi. Nilishasemaga siku moja, hiyo ni kama information installed. Ukiwa una sukari ya kurithi ni kama information imekuwa installed kwenye DNA yako. Sasa unatakiwa ufanyie kazi, usiendelee kupeleka kwenye generation nyingine. Unatakiwa ujue kitu cha kufanya ili hiyo sukari isiendelee kwenye next generation na wewe uishi comfortable. Ni ngumu kuweza kusema commitment, lazima uamke useme ninataka kubadilika na uanze kujifunza. Kubadilika sio tu kufanya mambo. Kubadilika ni kutafuta elimu, kutafuta maarifa, kutaka kujifunza, kujua ni nini natakiwa kufanya ili niende step ya mbele zaidi. Kwa hiyo karibuni jamani, tuko pamoja. Naona tuko wachache, lakini tukiendelea kulike na kushare tutachangamka. Tukiendelea kulike na kushare, afu napokea maswali. Maswali ndio yanachangamsha zaidi. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga kwenye hii live jamani, hebu nyoosha mkono hapo. Kama we ni mwenyeji tujuane. Alafu kama ungependa kupanda leo, leo ni siku ya mapumziko, tupande tupige story. Sheriz, karibu Sheriz, mambo? Yaani nimekutumia invitation ukiweza kuingia. Kama unataka kupanda please unaweza uka request. Kama unataka kuwa hapo juu unaweza uka request. Yep. Aidhu, mambo, unaendeleaje? Mi niko fresh, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri. Nimesema niingie kwenye programu yangu leo mapema. Sasa hivi saa ngapi? Saa 4. Masaa 3.
Nikiweza kukaa masaa 3, nikiweza kukaa masaa 3 ni poa kabisa, tukipiga story. Unaendeleaje mpenzi? So mambo ambayo yanaweza kukusaidia katika kubadilisha, tena ni kushauri, unapobadilisha mfumo wa maisha, kama wewe ni mama, jitahidi sana kubadilisha mfumo wa maisha ya familia nzima. Yes, usibadilishe tu mfumo wako wewe, badilisha mfumo wa familia yako. Yaani kama unapika chakula ambacho unajua hichi chakula ndio nataka nile niwe na afya nzuri, hakikisha kinakuwa ni cha familia, kwa sababu haitakuwa na maana kama wewe unakuwa na afya nzuri wewe kama mama, alafu watoto wako na familia nzima haina afya nzuri, eh? Mimi pia niko vizuri sana tu, nafuata ushauri kila hatua. Amina, maua yako, eh? Maua yako, eh, jamani, nimeweka kikombe tena hapo, ngoja nikupe maua yako. Yes, mi napenda watu wanaofuata ushauri. Kuna mama mmoja alinipigia simu akaniambia, unajua Eliza, mimi nakufuataga tu live TikTok, nakufuata meseji zako mtandaoni, nimejifunza sana na baadhi ya vitu vimepungua kwenye maisha yangu. Napenda sana mtu ambaye anachukua action, kwa sababu haina maana tunaweka muda kuongea alafu watu bado wana struggle. Unajua ukiwa unatoa huduma za afya, moja ya kitu ambacho nimeona watu wengi wanachohitaji kikubwa ni elimu ya vyakula walivyo navyo, wa mazingira yao na vitu wanavyotakiwa kufanya. Sio kila mtu anaumwa, lakini watu wengi kuna vitu tumekuwa tunafanya kama kawaida ambavyo vinatupelekea kuingia kwenye magonjwa ambayo tusingeingia, especially magonjwa ya mfumo wa maisha. Magonjwa ya mfumo wa maisha ni kupata maarifa tu, kwa sababu huyo sio bakteria kwamba umekutana naye au virus. Huo ni mfumo unaoishi ambao baadaye unasababisha mwili wako unaanza kutengeneza magonjwa, eh? Unaona, ukiona mtu ana pressure ni vitu viwili ambavyo alitakiwa kuvijua mapema. Mafuta, fatty acids, mafuta yanachangia sana watu kupata pressure. Matumizi mabaya ya mafuta yanachangia sana watu kupata cholesterol. Matumizi mabaya ya mafuta yanachangia sana watu kupata magonjwa ya moyo. Lakini kitu kingine, matumizi ya pombe. Unajua pombe imekuwa kama culture. Nilikuwa naambia mtu mmoja, mimi kule kwetu pombe ni sehemu ya utamaduni, lakini ile pombe ambayo ilikuwa inakuwa sehemu ya utamaduni sio pombe unayokunywa sasa hivi. Hapana, ile pombe ilikuwa ni fermented food, ilikuwa ni chakula cha kusindika, ilikuwa ina promote microbes, ilikuwa inavunja vunja protein. Ukila nyama ilikuwa inasaidia kuchakata ile nyama. Ukinywa ile pombe ni sawa na umekula chakula. Je, pombe unayokunywa sasa hivi ni chakula? Inasaidia kuchakata protini, inasaidia kuvunja vunja protini. Aina hiyo ya pombe inatengenezwa na nini? Maana ile inayojua mimi ilikuwa inatengenezwa na ndizi, ilikuwa inatengenezwa na ulezi, ilikuwa inatengenezwa na vitu vya asili. Je, wewe unachokunywa sasa hivi ni kitu ambacho kinalisha mwili wako, kinalisha seli zako, kinausaidia mwili wako kuchakata chakula vizuri? Ukiangalia mfumo wa kikemikali wa kuchakata vitu kwenye miili yetu unategemea sana mfumo wa mwili wetu uliko sawa. Haya, kitu kingine ambacho kuna vitu tunakula vina block kitu kinaitwa lymphatic system. Lymphatic system. Unapo block lymphatic system, mwili wako unashindwa kujisafisha, unakuwa na chronic inflammation inaitwa jipu la tambazi. Na hili linawapata sana watu ambao wanakula vyakula ambavyo haviruhusu miili yao kuchakata vizuri. Yeah. Kwa sababu most of these hizi kemikali tunazotakiwa kuzitumia zisaidie miili yetu ichakate vizuri ziko kwenye vyakula vya mimea, viko kwenye vyakula ambavyo viko kwenye uasili wake, vinapatikana kwenye vitu ambavyo huwezi kujipangia virutubisho vya kutosha kwenye sahani kama hujatoa kwenye nature hata siku moja. Yaani unaweza ukahesabu calories, unaweza ukahesabu vitamins, unaweza ukahesabu vyovyote, lakini kama hicho chakula hakitoki kwenye nature hakitajitosheleza. Tuchukue tu mfano wa maji ya kunywa. Mtu anayekunywa maji yanayotoka kwenye chemchem, sehemu ambayo ina chemchemi yenye mawe, Na mtu anayekunywa maji ambayo tu yametoka sehemu za kawaida au yametoka kwenye bahari yakatengenezwa, hawa ni watu wawili tofauti. Maji ya chemchem ni full mineral. Nature inajitosheleza, ni kujua pia kwenye nature kuna vitu ambavyo viko kama negative kusaidia vile vitu ambavyo viko positive. Sio kila mfano kama mimea, sio kila mmea unaweza ukautumia, kwa sababu mimea mingine tunaita ni mimea dume. Mmea dume uko pale kusaidia mmea jike uwe positive, uwe na dawa, uwe na virutubisho, uwe sahihi. Ndio maana chakula chote kinachotoka porini ni tofauti kabisa na chakula kinacholimwa kwenye garden. Sasa kama wewe mwenzangu umeenda, unaona kama mimi katika eneo langu hapa mimea ya asili tumeiacha hapo, haitakiwi kung'olewa, unajaribu kuimaintain kwa sababu hii ndio inasaidia mimea mingine kuwa na afya. Haya guys, karibuni. Jamani, huyu anajiita napenda shari kuliko kula. Kwa nini unapenda shari kuliko kula? Kwa nini unapenda shari kuliko kula? So zingatia unachokifanya na nini unataka kuachieve ndani ya miaka 10 ijayo. Ikija eneo la matumizi ya virutubisho, matumizi ya dawa mbalimbali, pata uelewa, ongea na wataalamu sahihi wa kusaidia, kwa sababu nimeona watu wanakunywa dawa ambazo kikawaida kitaalam kabisa ilitakiwa ukisha kunywa mara moja usirudie mara ya pili, lakini unakuta mtu anaenda tu ananunua kwa sababu mara ya kwanza ilimsaidia. Pata maelekezo ya kitaalamu, matumizi sahihi ya chakula matumizi sahihi ya virutubisho na dawa. Virutubisho ni high risk food, hizo tunazoziita food supplement. Hizo sio tu kwamba kwa sababu zinaitwa food supplement basi hazina maana. Muhimu sana matumizi sahihi ya herbs, matumizi sahihi ya food supplement, matumizi sahihi ya vitu ambavyo ni vinahitaji utaalamu. Yanakusaidia au uwe salama au uwe na magonjwa. Mungu akikuweka hai, akakulinda, akakusaidia usiwe na magonjwa au ukawa hai, jitahidi sana uwe na afya nzuri. Watu wanasema si tutakufa tu, hata tukifanya hivyo tutakufa tu. Basi ukifa usitese watu usichoshe watu. Hivi hivi unakuta mtu amelazwa hospitali miezi 6, mwaka, familia inahangaika kuhakikisha ana nafasi ya kuvifanyia kazi ili angalau kuvifanya visiwe sehemu ya usumbufu kwenye maisha yetu. Wewe unateseka na liver cirrhosis kwa sababu ya pombe. Unakunywa mapombe, unapata shida ya ini. Ukipata shida ya ini au unapata kansa ya utumbo. Unapata kansa ya utumbo, haya, familia inaanza kuhangaika. Wakati ukiambiwa achana na pombe, pombe sio nzuri, punguza. Unajua, nilikuwa namsikiliza mtaalamu mmoja anasema pombe ina affect tezi glands sana. Yaani pombe ina affect tezi sana. Jua matumizi na kiwango sahihi na unatumia kwa mfumo gani, lakini unakunywa tu as if kwamba hii, unajua, sijui nani alisema pombe ni starehe. Naona pombe iko kwenye jina la starehe sana, sijui how. Mi starehe sio, sioni kama starehe ni kufanya kitu ambacho kitakufanya uwe out of your mind. Ah ah. Starehe ni kitu chochote ambacho kinakujengea quality, kinakujengea maisha bora. Starehe ni kile kitu ambacho kinakufanya unakuwa na quality life. Nimepata bahati ya kutembea hizo five star na kuonana na kuona watu wanaostarehe. Kitu cha kwanza, watu wanaostarehe wanalinda afya yao ya akili sana. Walinda afya yao ya akili sana. Hawafanyi vitu ambavyo vita damage akili zao, vitu ambavyo vitasumbua vile wanavyofikiri. Kustarehe ni kupumzika. So masuala ya kunywa pombe kupita kiasi, hayo achana nayo, yanakuaffect, yana affect ubora wa maisha yako. Alafu bahati mbaya sana vijana wanapoanza kufanikiwa kiuchumi, kitu cha kwanza wanachokiona ni cha maana kwao ni kwenda kwenye kunywa mapombe. No, hata watoto wangu nawaambia kila siku.
Kunywa pombe is not a big, yani sio kitu cha kukusaidia, ni kitu ambacho kinakushusha, kinakufanya una decline, hau develop. Kuwa mlevi ni kitu ambacho kina decline maisha yako, kina decline ubora wa akili yako, kina decline ubora wa ufahamu wako na kina decline ubora wa afya yako. So starehe ziko nyingi, sio lazima unywe pombe. Na naposema sio lazima kunywa pombe na maisha, sio lazima ulewe. Kuna kiwango ambacho ni chakula, nategemea unakunywa kwa mfumo gani. Mi sio mnywaji wa pombe, so nawaona watu, naona watu, nimeona watu waliokuwa hawanywi pombe wamekunywa pombe na kile ambacho kinawatokea kwenye maisha yao. And hilo eneo vijana waliangalia sana, especially vijana wa kiume. Vijana wa kike wanaokunywa pombe huwa wanashangaza sana, unakuja mdada alafu unakunywa pombe mpaka unalewa. Unakuwaje mdada unakunywa pombe mpaka unalewa? Serious? Eh? Serious kabisa. Nikikutana na wadada wamekaa wanakunywa pombe. Dokta, kuna ndugu yangu alikuwa na H pylori kapewa dawa, sasa baada ya mwezi kumalizika dawa kaanza kufanyaje? Na inategemea na dawa alizopewa, alipewa dawa gani? Akapewa dawa na kaanza kuharisha. Si arudi kwa yule dokta aliyempa dawa ajue hizo dawa kwa nini zinafanya anaharisha. Katika kila dawa yote ambayo unakunywa lazima ujue side effect ni nini, na wakati mwingine unapopata side effect inabidi waone wataalamu, urudi kwa yule mtaalamu aliyokupa dawa akusaidie au akushauri cha kufanya, au kama anakupa referral ya kwenda sehemu sahihi, kwa sababu kwanza lazima nijue dawa gani alikuwa anakunywa, alafu hiyo dawa ina side effect gani, alafu nini kinaweza kufanyika hapo. Sasa unajua mimi siwezi kufanya diagnosis mtandaoni. Hapo ni lazima either aende kwa yule mtaalamu aliyokuwa amempa dawa, na akitaka msaada wetu anaweza akawasiliana na hizi namba hapa. Yes. Unajua maana yake nini? Maana yake hiyo dawa imeingilia mfumo wa mmeng'enyo au imeattack some microbes au imekupa microbes kupita kiasi. Nategemea na dawa inatakiwa kuachieve kitu gani. Yeah. Arudi kwa dokta amshauri. Yes, kwa hiyo zingatia, mapombe sio kitu kizuri. By the way, pombe inazeesha. Pombe inachosha. Ukiona mtu leo yuko fresh, akianza tu kunywa pombe, unaona mashavu yanaanza kubadilika. Anaanza kuonekana na kitambi kisichoeleweka. Mwili unakuwa mkubwa bila mpangilio. Unajua uhitaji kuambia huyu mtu ni mlevi. Muonekano tu unakupa majibu. Yes. Hauhitaji kuambiwa sana. Nilikuwa naambia mtu mmoja jana, kabla mimi kuna jinsi nikiwaangalia watu, kuna vitu naviona, naweza nikakwambia kabisa huyu ana kisukari, lakini kisha mwezi hajapata, basi miezi 6 ijayo mbele tayari atakuwa na kisukari. Bahati mbaya ulevi unaharibu mfumo wa limbic system. Huu ni mfumo wa hisia. Una udamage kabisa. Mfumo wa hisia. Unajua mfumo wa hisia ndio mfumo unaotucontrol maisha. Unatusaidia kufanya maamuzi, unatusaidia kuwa na huruma au kuwa na huzuni. Ni mfumo ambao unatusaidia ku balance emotions zetu. Alafu una udamage. Unauingilia. Unaharibu ile willingness ya maisha yako. Sasa unafanyaje maamuzi ya maisha? Maamuzi ya maisha yanaendaga deeper. Afya yako inaamua sana ubora wa maisha yako. Ndio maana unaona kuna tofauti kubwa ya mazingira ya matajiri na mazingira ya maskini. Kinachoamua pale ni limbic system, hisia zako. Yaani kuna tofauti kabisa mtu anayeishi mazingira yale ya maskini sana, kutokana na vile akili zetu zinavyofanya maamuzi. Yaani wewe unakaaje ndani na takataka? Niliona dada moja hapa TikTok anasafisha nyumba. Huyu mama amekusanya takataka bafuni, zimefika nusu ya chumba. How? How? Unakusanya, mtu mwenye akili kabisa na ufahamu wake uko sawa, unawekaje takataka chumbani mpaka zinafika nusu ya nyumba? Harufu na nini na uchafu. So unaweza ukaona kabisa kwamba ukiathiri ufahamu wako umeathiri maisha yako big time. Yaani ni bora mtu ambaye hana miguu na ana akili. Unaona watu wengine hawana miguu, hawana mikono, lakini kwa sababu akili zao ziko vizuri wanafanya tu mambo makubwa. Kwa sababu binadamu anaweza kuwa na viungo vyote, lakini kama ufahamu wake hauko sawa, hamna kitu kitaendelea. Na watu wengi wanakuwaga affected kwenye hilo eneo la hisia. Na pombe inali affect big time.
Pombe ina affect ile eneo la hisia kiwango ambacho huwezi kufikiri. Ndio maana mtu akishakuwa mlevi watu wenye kuelewa wanasikitika. Kama wewe ulikuwa sio mnywaji alafu ghafla umeanza kunywa pombe kwa sababu ya matatizo. Matatizo hayaishi kwa sababu unakunywa pombe. In fact yanaongezeka. So zingatia hilo. Jamani mimi napiga stori za hapa na pale kuhusiana na afya. Sina jipya sana leo. Jipya sina leo, jipya utaniletea wewe. Na zaidi ya hapo, kama unahitaji product mbalimbali za natural, za mambo ya vidonda vya tumbo au wenye changamoto ya acid reflux, mambo ya andropause, mambo ya nguvu za kiume, ya kuimarisha homoni ya kiume, wasiliana na hizi namba hapa. Leo tumefunga, leo ni mapumziko, lakini kesho tutakuwepo. Kwa hiyo kama kuna huduma yoyote unahitaji hapa. Alafu tunafanya online consultation. Online consultation ni shilingi 30,000 na unaweza ukalipia kwa simu, ukapiga, ukapata ushauri wa kitaalamu. Kwa nini tunafanya online consultation? Kwanza online consultation sio story kama hivi. Watu wengi sana wanasema, sasa kwa nini nije online consultation wakati kila kitu unaweza kuniambia kawaida kama simu? Online consultation ni consultation kama vile unavyoenda kwa daktari. Kila kitu kinafanyika kama unavyoenda kwa daktari, hakuna tofauti. Kwa hiyo haya maelezo mengine ya simu au ni maelezo ya kawaida. Yes, consultation ni protocol. Kuna hatua za kupita ili kuweza kufanya consultation na mgonjwa. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya online consultation, huo inalipia 30,000, alafu unatenga muda. Alafu kuna mtu nadhani watu wawili walilipia juzi nikiwa live, alafu hawajatufuatilia. Tafadhali wasiliana na hii namba hapa ili upewe namba ya daktari ambaye utaongea naye. Dokta, mimi nina miaka 26 ila sasa ni mwaka sasa sipati hedhi. Balance hormone. Miaka 26 mbona mdogo sana. Una hormone imbalance. Wasiliana na hizi namba hapa upewe dawa za hormone imbalance. Kukosa period ni issue. Unajua hiyo sio kitu kidogo cha kuchukulia poa. Hapana. Hicho sio kitu kidogo cha, yani mifumo yako ya mwili mingi inakuwa out of balance kwa sababu hiyo. Inawezekana unanenepa sana, unakonda sana, hiyo ni sababu. Unakuwa na hasira, una confusion, unakosa focus, hiyo ni sababu. Hormone imbalance inachangia changamoto nyingi. Miaka 26 bado ni binti mdogo mno. Kwa hiyo kukosa kukua na hormone imbalance, labda kuna kitu umefanya, either kuna dawa umetumia au kuna kemikali umetumia ambayo imedistract endocrine system, ndio inakusababisha unakuwa hivyo. So balance hormone. Kuna tofauti ya kubalance hormone na kureplace hormone. Mimi nazungumzia kubalance hormone. Hormonal replacement sio kipengele changu. Mimi hicho hakinihusu. Kinachonihusu sana mimi ni kubalance, kwa sababu kila kitu ninachokifanya hapo ni natural approach. Natural approach ni tofauti. Kwa hiyo ninaposema balance hormone namaanisha hakikisha homoni zako zinawasiliana na kukubaliana, zinaongea lugha moja. Ehe, kwa sababu vichocheo vya mwili vikiwa haviongei lugha moja, mwili wako una vitu vingi ambavyo haviko sawa. Mara unachoka bila sababu, una hasira bila sababu, moyo unaenda mbio. Saa zingine unashangaa mbona moyo unaenda mbio, nimefanyaje? Unakaa unatulia, nikapime moyo. Unaenda kupima moyo, unaambiwa moyo hauna shida, una hormone imbalance. Hakuna kitu kina affect mfumo wa mapigo ya moyo kama hormone imbalance. Hakuna kitu kina affect mpangilio wa mwili wako kama hormone imbalance. Mara umenenepa juu chini mwembamba, hormone imbalance. Yani mara unakosa usingizi, umefanya vipimo vyote, daktari anasema hauna shida, anakupa tu dawa ya kukusaidia. Ulipashwa kwenda deeper zaidi, energy flow ya mwili, hormonal system ya mwili, digestive system inasemaje, kwa sababu inawezekana kuna mahali pana imbalance. Unapaka nini kwenye nywele? Nataka mimi natengeneza mafuta ya nywele mwenyewe, natumia shampoo na air conditioner kila siku kuosha. Mi naosha nywele asubuhi na jioni, by the way. Sipendi kulala, yani mara chache sana naosha mara moja kwa siku, mara nyingi naosha mara mbili. Yani nataka nikioga nioge kichwa mwili hivyo. Alafu ninapaka mafuta ambayo nimetengeneza ya herbs. Ndani yake kuna shea butter, kuna coconut, kuna curcumin, kuna moringa, kuna mwarobaini, kuna vitu vingi, kama vitu sita hivi. Sheris, karibu mambo. Kuna vitu kama sita hivi. Kwa hiyo ndio napaka hayo mafuta. Shampoo ninaosha. Yes, naosha na shampoo na conditioner. Shampoo yoyote unachagua, haina shida.
Shampoo yoyote ambayo inafanya nywele zinakuwa safi, kwa sababu cha msingi nywele ziwe safi. Unaona nywele zikiwa safi, ukipaka mafuta yana penetrate, ngozi inakula, seli za kichwa zinakula. Hii nilianza hii mfumo baada ya kuingia menopause, nikanyonyoka nywele. Nilinyonyokaga nywele hapa hapa hivi, nikanyonyoka nywele hapa nyuma. Kwa hiyo ilibidi nisukage. Kama ukiangalia video zangu, kuna video nilikuwa nasuka. Nilikuwa nasuka kuficha ficha yale toka nikichana nywele ndefu unaweza kufunika yale maeneo yalikuwa yamenyonyoka. Kwa hiyo ilikuwa watu wengi hawakugundua hilo, lakini nilinyonyokaga nywele sana kipindi hapo, ndo nikaanza kujifunza, ndo baadaye nikaanza kutengeneza mafuta yangu. Haya mafuta yapo, yanakuwaga dukani, yanakuwaga pale kwenye kliniki yetu. Unaweza ukawasiliana na hii namba hapa ukafanya oda, maana anatengeneza kwa oda. Jamani, mbona nina stuck tena? Kwa nini nina stuck? Kwa nini nina yangu haieleweki? What is this? Sipendi tabia ya mtandao. Nipo hewani, mnaniona? Namba yangu iko hapa Monica. Naonekana? Ah, sawa, sawa. Yes. Namba yangu hii hapa inayoishia na 63. Namba yangu inaishia na 63. Okay. So, zingatia unachokifanya kinakuaffect. Asante hapo. Fine, hapo umejua wajibu wako. Kina affect mfumo wako wa maisha unaoishi kila siku. Unaamua miaka 10 ijayo nini kikutokee, nini kiwepo. Acha kuishi tu ovyo ovyo. Acha kufanya mambo ovyo. Otherwise kama wewe uone, unajua hapa duniani tunaishi mara moja. Natafakarigi sana hichi kitu. Mtu akishakufa hatujui kama atakaa rudi. So means umepata hii chance ya kuishi. Can you live fully? Ishi maisha yako fully kabisa. Acha kuishi as if kama utaenda alafu kuna siku utarudi. We don't know. Sijui kama huko nyuma wazee walirudi au ndo sisi tumerudi. I don't know. Inawezekana hata ukirudi hujui. So at this time take advantage ya kile ambacho Mungu amekupa. Take advantage. Najifunza sana. Na tangu nimeanza kujifunza how nature works, jinsi maisha yetu yanaishi, yanafanya kazi na asili ya maisha yetu ilivyo, nimekuja kugundua kwamba usipoyathamini maisha, usipoithamini afya yako, usipojithamini wewe, usipojithamini wewe kama wewe, hakuna kitu kitakuthamini. Kitu cha kwanza, wewe ndio una draw attention ya vitu na watu. Wewe ndio una draw attention ya vitu na watu. Kwa hiyo jifanyie kazi wewe zaidi. Jifanyie kazi wewe zaidi. Fanyia kazi maisha yako zaidi. Kuanzia tabia yako, afya yako, mazingira yako, maisha unayoishi. Huko zamani nilikuwa sijui, nilikuwa nafikiri kujuana na watu wengi ndio kitu kizuri. Kila mtu atamjua mtu for certain level. Kila mtu atamjua mtu kwa wakati fulani. Kila mtu atajuana na watu kutokana na mazingira. Umeenda shule na watu, umeenda kanisani na watu, umeenda mazingira ya huduma za kijamii na watu, una majirani unaoishi nao, lakini jifanyie kazi wewe zaidi. Jitunze afya yako. Watu watapata attention kwako kwa sababu kitu cha kwanza, kuna watu watavutiwa na muonekano wako, kama huyo hapo kavutiwa na muonekano wangu, kavutiwa na nywele. Ehe. Kuna watu watavutiwa na vile unafanya mambo yako, utakuwa na hiyo attention. Kama vile wewe kuna watu unavutiwa nao hata wao hawajui. Kuna watu wao unavutiwa nao, unawafanya tena maromodo kabisa wa kwako, hata wenyewe hawajui kama wao wewe ni role model wao. So kwa hiyo maisha yako Unaishi mara moja. So wakati unaishi, hebu ishi. Ishi, yani kuishi vizuri sio hela. Kuishi ni zile consistency ya mambo unayofanya kila siku. Yaani yale mambo unayofanya kila siku, hata kama nilivyoingia live hapa. Not necessary nimeingia live kwa sababu nataka kutengeneza hela. Ah ah. Not necessary naingia live kwa sababu nataka naingia live kwa sababu ni consistency nimeitengeneza kwamba kila siku nitaingia live 1 hour to 3 hours, nimeweka hivyo kutokana na sehemu ya kazi na maisha yangu na mfumo wangu. By the way, kazi ninayofanya mimi ni sehemu ya maisha yangu. Sio kazi kwa sababu ni kazi ya pesa. Yaani hata ingekuwa sipati hela, I will still do it. Nimeanza kuifanya kabla hata haijaanza kuwa biashara. Imekuwa biashara kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Si kama naeleweka. Oh oh, wameshakata umeme. So ishi, na unapoishi kuna vile vitu vidogo vidogo unaviona ni vidogo, lakini vinakupa big impact sana. Mfano, umelima garden yako ya mchicha hapo nyumbani, wewe unaweza ukaiona ni garden tu ya mchicha, lakini ina impact kubwa sana kwa watu wanaofika hapo nyumbani kwako. Ina impact kubwa sana kwa watu wanaokuja na kwambia leo sina mboga ya ugali, unawaambia kachume mchicha pale. Nilikuwa naongea na mamangu. Mamangu analima hizo mboga mboga na ndizi na nini kwenye kashamba kake kadogo tu. Nikawa namwambia, wewe unaona ni kadogo, lakini kuna mtu amekuja hapa hana chakula leo, umempa ndizi. Kuna mtu amekuja hapa hana mboga ya ugali, umempa mchicha. Kuna mtu amekuja hapa amekaa hapo, mnapiga story, kaambia chuma limao hapo uende nalo. So hiyo ina add value kwenye maisha, na hii ndio inakuwa community life, kwamba mazingira tunayoishi yanaweza kutusave hata kama hatuna hela. Bahati mbaya sana dunia sasa hivi tumeweka hela mbele, like pesa ndo kila kitu. Yeah, pesa ni ya muhimu, pesa ni very important, lakini sio kila kitu. Pesa ni kitu cha muhimu, lakini sio kila kitu. Unaweza kuwa una pesa na hauna kila kitu. Tunaona? Unaweza kuwa na hela as long as hauna afya, unaona ile pesa yako kama vile haina thamani. Unatumia pesa nyingi kutafuta afya, kumbe afya ilikuwa ni vitu vidogo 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 ambavyo ulitakiwa uvikusanye pamoja ili pesa yako iwe na thamani. So kuwa na pesa sio kitu kibaya, lakini kuweka pesa kama ndio kitu kiko mbele inatupotezea sana, inatupotezea sana. Kuna jinsi ambavyo watu ambao hawana hela wanaishi maisha mazuri sana. Kuna jinsi ambavyo watu ambao hawana hela wanaepuka matatizo mengi sana. Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa hana hata shida kubwa. Alikuwa hana hata shida kubwa, alikuwa tu mzima, lakini kuna symptoms alikuwa nazo. Akasema ngoja niende hospitali. Daktari akamwambia unaonaje uende India? Akasema sawa. Alienda India akurudi. Alirudi amekufa. Nikajisemea ukuroni, huyu mama angekuwa na hela za kwenda India labda asingekufa haraka. Sio kwa nia mbaya, lakini nadhani ali exaggerate sana kwa sababu tayari alikuwa na hiyo hela. Sio kila mara pesa inakusaidia. Wakati mwingine kutokuwa na hela kunaweza kuwa msaada. Kuna maamuzi unayafanya sababu una hela, usingeyafanya kama una hela na usingeenda hiyo stage ulioenda. Si nimewachanganya watu. Naona kama nimewachanganya watu. Lakini mmenielewa. Wale mlioko mmenielewa? Au ni network imepotea? Mbona live inaenda tu chini? Eti ni network imepotea? Zu anasema tunakuelewa vizuri dokta. Asante. So katika jamani, mkiona naangalia simu yangu juu hapa naona kama internet imestuck. You're very right. Thank you Happy Robert. Yeah. Saa zingine unajua unaangalia tu vile ambavyo mambo yanaenda. Kuwa na hela ni kitu kizuri sana, lakini kuna vitu vya kawaida kabisa tunaweza kufanya vika add value. Vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya miaka ya huko nyuma vilikuwa na thamani sana. Unajua mimi nimekuwa katika mazingira ambayo huendi kumsalimia mtu kama una kitu mkononi.
Uende kwa kusalimia mtu kama hujabeba kitu mkononi. Yaani unaweza ukabeba hata viazi, ukabeba hata maziwa, ukabeba nini. Sasa hivi tukienda kusalimia watu, si kama ni hivyo. Hivi bado ni hivyo? Eh? Bado ni hivyo, ukienda kusalimia mtu usiende bila kitu mkononi. Eti bado ni hivyo kwenu Francis? Au unaweza kwenda tu hata kama una kitu mkononi? Eti je, kipindi cha menopause kinakwisha muda wake? Inategemea. Kuna watu menopause inaisha ndani ya miaka 5. Kuna watu menopause inaisha ndani ya miaka 15. Kuna watu wengi menopause inakaa kati ya miaka 40 mpaka miaka 60, hapo katikati. Symptoms zinakaa na mtu tofauti tofauti, kwa sababu hizi symptoms tunazipata kuanzia miaka 35. Ni kwa vile tu watu hawajui. Dalili za menopause watu wengi zinawapata kuanzia miaka 35. Na miaka 35 mpaka 40, hapa ndio unakutaga wamama wengi wanapata periodi zisizokuwa na mpangilio, wanapata changamoto ya mapigo ya moyo kubadilika badilika, kukosa usingizi, hasira. Ndo hapo kipindi hicho wanapata alopecia, nywele zinanyonyoka, au nywele zinakatika. Nywele kunyonyoka nimeona wadada wengi sana mjini. Unajua mimi nikipita huko mjini observation inakuwaga kubwa. Nimeona wadada wengi sana wa age yangu au wa age ya chini kidogo, nywele zinanyonyoka kweli kweli. Kwa hiyo ukiona nywele zinanyonyoka, sio ugonjwa in such. Hiyo ni kwa sababu tu ya mabadiliko ya homoni. Kunenepa. Kunenepa nacho ni kipengele, hasa kunenepa mikono. Ukuta mtu mkono umekuwa ni mkubwa kabisa na ajui cha kufanya. Nimekutana na mtu mmoja akawa anasema, ya kama uko menopause. Hapo hao vijana bwana wanaongelea menopause. Yaani hao vijana wanaongelea menopause. Wanaongea kama hivi, yani kama menopause ni kitu fulani hivi, yani unaweza ukasema tu yani cha kawaida, yani unaweza ukaongea tu. Huyu mmoja akawa anasema, nadhani ni mtu wa gym, akawa anasema inabidi ubebe vyuma wewe kama uko menopause, inabidi ubebe, fanye mazoezi ya nguvu. I was like, mnaelewa kitu mnasema kweli? Wanawake tunahitaji misuli, lakini sio kiwango hicho. Sio kiwango cha kubeba vyuma za kilo ngapi ngapi. Hapana. Gogo hapo, ingia kwenye YouTube, tafuta Tai Chi, fanya mazoezi ya Tai Chi, ni mepesi, mazuri, yatakuendelea kufanya uendelee kuwa mwanamke, kuwa na muonekano wa kike. Mimi nathamini sana muonekano wangu wa kike, sitaki nionekane kama mwanaume. Na feel na sitaki sauti ibadilike. Unajua menopause ukicheza nayo unakuwa na sauti nzito kama ya kiume. Yes, kucheza na menopause na usipoitreat inavyotakiwa, sauti inabadilika inakuwa ya kiume. Very simple na very easy, kwa sababu testosterone level inaweza ikapanda juu kuliko ilivyotakiwa. Kumbuka hapa kuna mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni haya yanavyotokea yanategemea wewe unalishaje mwili wako na unautreat vipi mwili wako. Na mazoezi ni moja ya kitu ambacho kinatakiwa kubalance homoni. So ukifanya mazoezi ya kujenga misuli kwa nguvu, maana yake unajenga misuli kweli, na hii misuli inaambatana na mabadiliko mengine kwenye mwili wako. Kwa hiyo usifanye mazoezi magumu sana. Pia unapofanya mazoezi magumu zingatia zako. Kama ni mazoezi ya kubeba vitu vizito, kumbuka mfumo wa moyo, kwa sababu kifua nacho sio tu kifua. Kifuani mwako kuna organs zingine ambazo zina moyo ni msuli. So the more unajiimarisha kwenye misuli, elewa kanuni. Lakini viko vitu ambavyo unatakiwa kutumia kuimarisha misuli yako. Mojawapo ni enzymes. Okay. Nimepotea ghafla. Maana TikTok hapa wananiambia ni verify, sielewi nini kinaendelea. We have detected. Okay, I am back. Nimerudi. Nimerudi. So Dhu bado upo?
Bado upo? Bado upo? So zingatia mazoezi. Kwa hiyo miaka 35 mpaka miaka 40 symptoms za perimenopause ziko hapo nyingi tu, na hapo ndo watu wanapata uzito, kuumwa na magoti, saa zingine kunenepa kupita kiasi, na hiyo hali ya kunyonyoka nywele, nywele zinakatika. Na pia unajua nywele zinakatikaga watu wanaoishi na hormone imbalance au ukiwa unanyonyesha, nywele pia zina tabia kukatika. So jifunze kuelewa tofauti, usije ukachanganya. Yeah. Watu, kwa hiyo menopause inaisha inategemea na genetics, inategemea na vinasaba, inategemea na huko kwenu. Kuna watu hawapati hata hizi dalili sana, wanaishi tu kawaida, wako tu kawaida, wanakula tu fresh, maisha yao yanaenda. Lakini kwa miaka sasa hivi, kutokana na watu kutumia kemikali ambazo zina distract endocrine system, zina distract mfumo wa hormone, imekuwa ni changamoto nyingi sana kwenye masuala ya menopause. Nimekuona mpenzi, nimekuona. Asante kwa kuendelea kuwepo. Kwa hiyo yeah, miaka 55, 60 hapo, lakini zinapungua. Unaona kama mi nilianza symptoms nikiwa na miaka 46, zilikuwa ngumu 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 ngumu, ilipofika miaka 50 zikaanza kupungua. Kwa hiyo zinapungua, lakini sio kwamba zinaisha. Wakati mwingine zinaamka, wakati mwingine zinapotea. So ni wewe kuwa aware ni nini cha kufanya. Vitu ambavyo mimi nimeviweka kama mfumo wa maisha yangu na sijabadilisha ni kupata virutubisho ambavyo vina balance hormone, flaxseed oil, trigonella, hizi trigonella for herbs sijaacha, ashwagandha, natumia anti-inflammatory. Nilikuwa natumia Eugenia, sasa hivi nimehamia kwenye curcumin. Natumia curcumin na capsaicin. Capsaicin naitumia kama nimeshamaliza kula kwa sababu inasaidia kuaccelerate metabolism, kusaidia mfumo wa mmeng'enyo kuwa zaidi active ili mwili usikusanye mafuta sana. Na nimeona inafanya vizuri sana sana sana. Nilikuwa nikiamka asubuhi nasikia kama mwili umejaa, unauma kila mahali. Lakini nilipoanza kutumia capsaicin, ile kuamka asubuhi mwili unauma imeisha. Alafu hata mikono ilikuwa inapasua. Huku mikono yangu ilikuwa inapasua sana sana sana. Nilipoanza kutumia capsaicin mikono imeacha kupasua na ile mikono kuwa mikubwa. Nilikuwa hata kuvaa makoti. Nikivaa makoti huku kwingine yote linapita, lakini likishafika hapo kwenye mikono alipiti. Mikono ilikuwa imejaa na ilikuwa migumu, nilikuwa nikibonyeza hivi, hii ulaini ulikuwa haupo. Kwa hiyo nilipoanza kutumia capsaicin, of course nafanya na mazoezi. Nafanya tai chi sana. Nafanya hata leo asubuhi nimeamka nimefanya tai chi dakika 40 non stop. Tai chi ni mazoezi mepesi lakini yana impact. Kwa hiyo ninafanya mazoezi asubuhi, kama sitoki nafanya nusu saa to 1 hour, kama ninatoka nafanya dakika 10. Nahakikisha nilikuwa siwezi kuchuchumaa, magoti yalikuwa yanauma, mgongo ndio ulikuwa unanisumbua sana. Yaani nilikuwa hata nikikaa hivi, nikigeuka hivi na ufili. Lakini nilivyoanza kufanya mazoezi na kutumia hizo anti-inflammatory, maumivu yale ya joint yamepungua sana. Capsaicin inapatikana wapi? Namba hizi hapa tunaitengeneza hapa. Vitu vingi ninavyovizungumzia ni vile ambavyo unajua Tanzania tulikuwa hatunaga supplement au herbs za menopause. Mnatakiwa kujua hilo. Wakati mimi naanza kazi miaka 20 iliyopita, huko masokoni kulikuwaga hakuna supplement za menopause. Kulikuwaga hakuna supporting, ilikuwa watu wanaagiza Marekani wapi wapi. Kwa hiyo CORNWELL tukaamua kuwekeza kutengeneza hizo solution za menopause na andropause, kwa sababu kwanza watu walikuwa waelewi wanapitia nini. Kwa hiyo capsaicin inapatikana CORNWELL, tunaitengeneza hapa. Dada, mimi na miaka 35 sina mtoto, japo homoni zimekaa sawa, kwa sababu napata hofu najikuta nalia. Jamani, usilie. Kwa nini una mtoto? Una shida gani? Daktari ameona nini? Sasa huwezi kunijibu hapa. Chukua namba, utanitumia ujumbe kwenye WhatsApp, alafu tutachat, nitakushauri, utaona cha kufanya. Kwa hiyo nafanya mazoezi ya tai chi asubuhi, nakunywa flaxseed oil naitumia jioni. By the way, hata flaxseed oil ilikuwa haiko sokoni. Nakumbuka wakati mimi nakuja Tanzania, hivi vitu nilikuwa nanunuaga Nairobi. Yes, Nairobi ndio nilikuwa nanunuaga hizi supplement kwenye duka fulani ambalo ni popular sana. Sitaki kuwapigia debe saa hizi. Kwa hiyo nikawa nazinunua. Nikifika huku kwetu, unaingia kwenye supermarket, kwenye nini, hazipatikani. Angalau sasa hivi watu wameanza kufunguka na kuanza kuweka supplements kama sehemu ya maisha.
Zaidi ya hizi biashara za mtandao. Sasa unajua bahati mbaya biashara za mtandao, mtu anataka kuuza product, labda anataka kutengeneza pointi au anataka ku achieve zile bonus. Kwa hiyo unakuta ile professional approach inakuwa ndogo, na swala la menopause na andropause linataka very much professional, kwa sababu hizi symptoms za menopause na andropause zinafanana na symptoms za magonjwa mengine. Sasa ukienda tu kwa mtu ni mtu ambaye hana maarifa ya kutosha, utashangaa anakupa solution ambayo ni ya magonjwa mengine, kumbe wewe unahitaji solution ya masuala ya menopause na andropause. Mfano unapata ile heart palpitation, mapigo ya moyo yanakuwa juu. Mapigo ya moyo yanapokuwa juu, unajisikia kabisa kwamba inawezekana una shida ya moyo. Nilikutana na dada mmoja, nikawa nakagua dawa alizopewa, na moja ya dawa aliyopewa kweli ni ya moyo. Nikamwambia kabisa, nikamwambia hizi dawa zitakuchanganya sana, kwa sababu shida yako wewe ni estrogen dominance. Sasa estrogen dominance huwezi kuitreat kama shida ya moyo, lakini inasababisha heart palpitation. Na ikisababisha heart palpitation, unakuwa na hofu, unakuwa na wasiwasi, unakuwa na huzuni, unaona maruerue. Unaona maruerue yani kabisa. Unaona yani kuna saa unahisi kama sijui kuna mtu anakufa au sijui kuna nini kinatokea kibaya. Hizo symptoms za menopause mojawapo ndio hiyo inayoingilia ile hali ya kufikiri na ingilia limbic system. So hiyo hali ya kuwa na wasiwasi na hofu na mashaka, wasiwasi unaokuwa kupita kiasi, inaweza kuwa inasababishwa na mabadiliko ya homoni unayopitia. Sasa ukienda usipojua jinsi ya kutreat, ukatreat kama mgonjwa wa moyo, utashangaa shida inazidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata mtaalamu sahihi. Kwa hiyo kwa CORNWELL Tanzania tuliamua kuwekeza nguvu sana kutengeneza product za menopause na andropause, hormone imbalance. Kwa sababu pia issue ya hormone imbalance haina specific solution so far. Watu wanajaribu hivi na hivi na wanatumia hata kwenye matumizi ya dawa asili unatakiwa uelewe ni kitu gani unatakiwa kutumia kubalance hormone. Kwa hiyo hapo tumewekeza nguvu product za kubalance hormone, product za endocrine system in general ziko hapo, menopause, andropause. Lakini pia eneo lingine ambayo tumeweka nguvu ni kwenye eneo la mfumo wa gut, digestive system, kwenye eneo la vidonda vya tumbo, acid reflux, constipation, tumeweka nguvu sana hapo. Kwa hiyo ziko product nyingi ambazo zinaweza kusaidia kipindi cha menopause, kipindi cha vidonda vya tumbo, masuala ya andropause na perimenopause. By the way, andropause watu wengi walikuwa hawaijui. Andropause watu wengi walikuwa hawaijui. Sorry guys, kuna mtu anipigia simu. Hello bro. Poa, karibu. Ah, ngoja nimshtue aje. Ngoja nimwambie aje kufungua. Ah. So andropause pia watu wengi walikuwa hawaijui. Na kwa sababu gani watu hawaijui? Kwa sababu sio kitu popular. Tunajua tu tezi dume. Niko Dar es Salaam, tuna kliniki Dar es Salaam na Dodoma. Tuna kliniki Dar es Salaam na Dodoma. Tuna kliniki Victoria, jengo la BMTL ghorofa ya 4 na Kigamboni Kibini, na tuna kliniki Dodoma mtaa wa Kisasa. Kwa hiyo yes, naomba nimshtue kijana hapa aje afungulie watu. Kwa hiyo hizo ndio masuala za menopause. Menopause ina dalili 60 na andropause ina dalili 60. Ila most of hizi dalili zinafanana na magonjwa mengine. Kwa hiyo unapoenda kutibiwa unaweza ukashangaa daktari anakutibu magonjwa mengine, of course inafanana na symptoms kama magonjwa mengine. Rama, kuna mtu getini? Uko wapi? Hai. Okay. Okay, so ndio hivyo. Hizo dalili 60, mfano hiyo moja niliyokuambia heart palpitation. Ukiona ni wamama wengi sana walikuwa wanahisi kulogwa. Unajua ulishasikiaga kijijini jinsi wamama wanashikana uchawi. Au watu, kuna dada moja ananiambia mimi nahisi haya ni mambo ya Kiswahili. Mbona nimepimwa kila mahali siumu, sina ugonjwa. Hii itakuwa mambo ya Kiswahili. Nikamwambia hebu nielezee. Akanielezea.
Nikamwambia sio Kiswahili. Akanionyesha na vitu anavyofanya na madawa anayokunywa. Nikamwambia nikwambie kitu, hebu nipe mimi mwezi mmoja, nipe mwezi mmoja tu, kama sijaweza kukusaidia unicharge, uniambie nikurudishe gharama zako. Nipe mwezi mmoja, eh? Nipe mwezi mmoja. Zaka, hiyo pia inawezekana ni hormonal imbalance. Hormonal imbalance ina hiyo tabia, kwa sababu ukiwa na hormonal imbalance ni rahisi kupata infection, especially kwenye mfumo wa reproductive system wanawake. Ukiwa na hormonal imbalance utaona unapata ma UTI yasoisha, mara umepata nini PID, kwa sababu una hormonal imbalance. Mfumo wako wa reproductive system haufanyi vile inavyotakiwa, na ukiwa na hormonal imbalance ni rahisi kupata changamoto pia za digestive system, mambo ya asidi, kwa sababu hormone ndio zinapeleka taarifa, ndio kichochezi kikuu cha mwili wako, kinachochea maeneo ya mwili wako kufanya majukumu yake. So wakati, ndio maana moja ya kitu ambacho sisi tunakifanya wakati tunatoa matibabu ni kuruhusu mifumo ialign, ni kuruhusu mifumo iwasiliane, ni kuruhusu mifumo iweze kuconnect, kwa sababu hiyo interconnectedness ya miili yetu ni kubwa sana. Na ukishajua jinsi mifumo ina connect ya mwili, baadhi ya hivi vitu ambavyo vingine ni mfumo wa maisha unatusababisha, utaona unavishinda. So kwa hiyo ndio hivyo guys, naomba nipokee mgeni kwa herini. Tutaongea tena baadaye nikiwa niko free. Na umenielewa Zaka? Umenielewa? Hiyo ni kitu cha kawaida kwa wanawake. Na unajua hormone imbalance ni kitu cha kila siku, eh? Chakula kinatakiwa kibalance hormone. Hormone imbalance ni kitu cha kila siku. Unaona kuna mtu amewapokea. Karibu bro, za kwako? Salama. Naona kuna mtu amewapokea. Mfumo wako wa maisha ndio kitu pekee unatakiwa kukitengeneza kikusaidie mwili wako kubalance, kwa sababu ukiona una hofu isiyoisha ambayo haina sababu, eh? Sasa unajua siwezi kutoa consultation mtandaoni hapa ndio upate na mtaalamu. Ukiona una hofu isiyoisha, wasiwasi, watu wengine wakiwa na hizo hali wanaunganisha na mapepo. Mimi na hofu. Hivi ulishagundua kwamba wanaangukaga mapepo sana kanisani wa mama wa umri kati ya miaka 40 mpaka miaka 60? Ulishajuaga hivyo? Simaanishi kwamba hawana mapepo. Nachomaanisha kwamba unapokuwa kwenye hii stage ya mabadiliko ya homoni, ni rahisi sana mfumo wako wa limbic system kuwa attack. Si kama mnaelewa nikisema mfumo wa limbic system. Mfumo wa limbic system ni mfumo wa fahamu ambao ni mlango wako wa kufanya maamuzi kwenye maisha. Mfumo wa limbic system ni mfumo wa hisia unaoamua hisia zako, na hisia ndo zinazokusaidia kufanya mambo. Ukisikia watu wanakuambia kuna jinsi ambavyo our inspirational speaker wanaongeaga kuhusiana na meditation. Kwa nini watu wanafanya meditation? Kwa sababu wanataka kucontrol mfumo wa hisia. Yes. Huwezi kuwa unafanya meditation bila kuwa na agenda ili kucontrol mfumo wa hisia kuelekea ile agenda yako. Maana yake wana manipulate mfumo wa limbic system. Ukiumanipulate mfumo wa limbic system unaweza kudirect kule unakotaka mfumo uende, na mfumo wa limbic system ni mfumo unao control wewe. Hisia zako ndio zinakucontrol, hisia zako ndio zinakufanya ufanye unayoyafanya, hisia zako ndio zinazokufanya hiyo intuition ulionayo, huo ni mfumo, hiyo ni system. Sasa limbic system ni system ambayo haiwezi kufanya vizuri majukumu yake kama homoni zako ziko out of balance, kama homoni zako hazipeleki taarifa inavyotakiwa. Kwa hiyo zingatia, unapokuwa na hofu na wasiwasi, sio mara zote ni mapepo.
Sio mara zote ni mapepo, na nilishasema symptoms za menopause zina behave kama mapepo. Maana vile unavyosikia mwili wako mara unachemka, mara unapasua, mara jasho linatoka ndani, mifupa yote kama inawaka moto, mwili ni kama inflammation inakuwa juu, kwa hiyo mwili una misbehave, maumivu yanahamahama, hayakai sehemu moja. Of course maumivu yanahamahama. Saa zingine unashangaa paja upande mmoja ni kama linawaka moto, kama linauma, mara miguu chini ya nyayo inawaka moto, hata kukanyaga chini huwezi, mara mgongo unauma ghafla, sijui nini nini. Hizo movement zinakuwa tu within some time, yani sio kitu hata cha hapa na pale kwamba imekutokea leo alafu kesho ikaacha kutokea. Umelala ulikuwa na hiki, umeamka una kingine. Usiku sijui ulikuwa na mapigo ya moyo, asubuhi uko fresh, uko excited, unataka kufanya mambo yako, alafu pap, ghafla hofu imeingia, una hofu na wasiwasi. So sio mara zote ni mapepo, ni kwa sababu mabadiliko ya hormone yana affect mfumo wa hisia. Mapepo nayo yanasingiziwa uongo jamani, umeona eh? Ukielewa vile huu mfumo wa limbic system unafanya kazi, utaelewa kwa nini kuna watu wengi wanakugaga mapepo na si mapepo. Si wote wanakuga na mapepo, japokuwa wako watu wenye mapepo. Maana mapepo nayo ili ya kuataki yanaataki mfumo wa limbic system, kwa sababu mfumo wa limbic system ni mfumo wako wa hisia zako, vile vitu unavyovihisi vizuri au vibaya. Ndio maana nawaambiaga watu, angalia movie unazoangalia, kwa sababu movie unazoangalia zinaweza kuaffect mfumo wako wa hisia. Maamuzi yako yakakutwa yanafanywa kutokana na zile hisia zako ambazo unazo, lakini kumbe zinatoka kwenye movie. So kama vile mlivyo sasa hivi na movie yenu ya The Polygamist, na hakika huko kuna ndoa zina shida sasa hivi kwa sababu ya ile movie. Mfumo wa hisia, yani mfumo wa hisia ndio mfumo unaomcontrol binadamu na unakuwaga affected sana ukiwa kwenye menopause na perimenopause na andropause. Ndio maana wanaume kuna age wanaume wanafika wakali. Unashangaa mbona baba amekuwa mkali, alikuwaga so, yani mbona umekuwa mkali ghafla, mbona unakuwa mkali? Na wamama the same, wanakuwa wakali unnecessary. Wanakuwa na huo ukali ambao hauna sababu, ni kwa sababu ya hisia, na kipindi cha mabadiliko ya homoni hisia zinakuwa affected. Hatuna uvumilivu, hatuwezi kusubiri, tunataka vitu vitokee, hatutaki ujinga, tuko very strict, lakini ni kwa sababu ya hisia zetu ndivyo zinavyotuguide. Na binadamu ni hisia. Binadamu anafanya maamuzi kutokana na vile anavyoyahisi mambo na anavyoyafeel. Sasa kumbuka, una hisia ambayo ni limbic system, una hormones ambayo yenyewe ni vichocheo, alafu una gut. Ukisikia mtu anakwambia gut feeling, unavyojisikia tumboni. Ushasikia mtu anakwambia mpaka tumbo limeuma, ameshtuka mpaka tumbo limeuma. Hiyo inaitwa gut feeling. Na gut feeling pia inaweza isiwe inafanya vizuri kwa sababu ya hormonal imbalance. Kwa hiyo kipindi cha menopause hivi vyote vinaathirika. Vinaathirika in one way or another. Kwamba unapata gut feeling ambao ni negative, unakuwa na uchungu na hasira. Unaona unaongea tu na mtu analia. Kwa nini unalia? Mbona tunaongea mambo kawaida? Ana matatizo yake mengi ambayo sasa yameunganika na mabadiliko ya mwili wake. Akichanganya hivi vyote ndio unakuta vinamtengenezea vidonda vya tumbo, au vinamtengenezea changamoto ya afya ya akili, au vinamtengenezea sleeping disorder, apate usingizi. Yaani vinaweza kutengeneza vitu vingi. Hata saratani. Ukiwa na hii hali ya inflammation kupita kiasi inayosababishwa na hormone, hata saratani unaweza ukapata, kwa sababu kupata saratani ni inflammatory issue na mabadiliko ya cell, na mwili wako ukishindwa kuexpel cell inavyotakiwa, unajikuta unatengeneza inflammation ambayo haikupashwa kuwepo. Na hizo viko vitu ni vingi, lakini mabadiliko ya homoni ni ya kuzingatia sana na kuyaelewa. Na hapo lazima ujue kuanzia ratiba zako za chakula, jinsi unavyotumia mwili wako, masaa yako ya kulala, jinsi unavyohusiana na watu. Kuhusiana na watu inasaidia sana kubalance emotions. Ndio maana watu wanatafuta ushauri, ndio maana watu wanatafuta opinion nyingine tofauti na ile walionayo kwenye akili yao. Maana sio mara zote akili yako inakwambia kitu sahihi. Hisia zako zinaweza kukumisguide, kwa sababu wakati mwingine hisia zetu zinaambatana na mazingira yetu. Huwezi kufanya kitu ambacho hujui.
Na unapokuwa na hofu na mashaka, saa zingine unaweza kuwa unahisi labda nimefanyiwa kitu kibaya, labda mazingira niliyofanya, lakini amna, ni mwili unavyo kupeleka. Mimi juu mdogo, hips kubwa, yaani wewe sasa ndio umebarikiwa kuliko sisi ambao juu kubwa chini kidogo. Yaani wewe unalalamikia baraka eti. Guys, hebu mwambieni aache kulalamikia baraka. By the way, watu wengine wakifika menopause hips zinaongezeka, najua kwa sababu muscles zako zinajenga pale ambapo ziko massive. Kwa hiyo yes, inawezekana umeongezeka kuliko ile ilivyo kawaida, lakini at least umebarikiwa katika huo upande kuliko sisi ambao tunajaa juu tunakuwa hivi. Kuna kipindi hadi shingo na hapa hivi zikakutana like sasa mbona ninakuwa hivi tena, inakuwaje? Nikasema no, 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 no. Hapa lazima nipambane nirudishe mwili wangu niwe mwembamba. Lakini wewe yeah, inawezekana ni hormone, lakini wewe ni genetics pia, yaani familia yenu mna hiyo hiyo structure, na kama Mungu amekubariki hivyo, jifunze tu jinsi ya kujiweka vizuri. Of course kama uko kwenye stage ya kubalance hormone, balance hormone, kwa sababu pia yes, hips inaweza kuongezeka sababu ya mabadiliko ya hormone, inawezekana, lakini structure yako sio mbaya, so appreciate it, itumie ifurahie, jivalishe vizuri, jipendeze. Ah, jamani, yani wewe uko namba 8 kabisa afu unalalamika. Mungu akupe nini tena? Mungu akupe sisi ambao tunakuwa juu wanene chini wembamba. No, hiyo hiyo itunze tu, jitunze vizuri, appreciate mwili wako, uko sawa. Na kama unahisi kama una symptoms za mabadiliko ya hormone, haimaanishi lazima mwili useme. Hapana, wakati mwingine unavyojisikia na muonekano wako nje inaweza kuwa vitu viwili tofauti. Kunenepa kupita kiasi inachangiwa na hormone. Kuna watu wengi sana wanafanya mazoezi wapungue na wapungue. Wengi sana. Wengi sana wanaenda gym na wanalipa gym membership na hawapungui. Kwa sababu kupungua si tu mazoezi. Kwanza, ili mazoezi yako ya respond lazima ubalance hormone. Watu wengi mnanenepa kwa sababu ya hormone, sio kwa sababu ya chakula. Unakuta huli kabisa lakini unanenepa. Usiache kula ndugu yangu, utapata vidonda vya tumbo. Kula sahihi, balance hormone, balance hormone, balance hormone. Ukibalance hormone, mwili wako utarespondi, mwili utaanza kukubaliana na mazoezi, utaanza kuwa flexible. Yes. Kwa hiyo wakati unafanya mazoezi, fanya balance hormone, utaona mwili wako unakuwa flexible. Otherwise utashangaa unafanya mazoezi kama yote na hayo ya kubeba vyuma na ya nini bado upungue, mara ndo shida zinaongezeka. Na ujue ukifanya mazoezi mwili ukiwa haupungui, mapigo ya moyo yanazidi kuwa na shida. Mapigo ya moyo yanazidi kuwa na shida. Ukifanya mazoezi magumu mwili haupungui, mapigo ya moyo yanazidi kuwa na shida. Utashangaa sana kwamba heart palpitation inazidi au pressure inapanda kabisa. So zingatia, sio kila unene ni kwa sababu ya chakula. Sio kila unene ni kwa sababu ya kula. Unene mwingine ni genetic, lakini hata kama ni wa kurithi unakuwa flexible. Sasa wewe ni mnene na haui flexible, yani hata kunyanyua mkono hivi inakuwa issue. Nikutana na dada mmoja, ni mkono hapo umekuwa kama kisadolini, yani ni mkubwa almost kama kile kisadolini. Unajua kisadolini? Sasa wewe unafikaje stage ya kunenepa mkono mpaka unafika hapa? Hiyo ni hormone imbalance. Hormone imbalance ndio inanenepesha mikono, inanenepesha huku. Wachache sana wanapata hips, wengi wananenepa maeneo ambayo wenyewe hata hawataki. Alafu huu mkono unakuwa na unapasua, unauma mara nyingi, kwa sababu huo sio unene wa mafuta, hiyo ni estrogen dominance. Na estrogen dominance haijui chemical boss. Utameza dawa za maumivu, utazidi kufura badala ya kupungua. Na ukifanya mazoezi magumu unashangaa unaumia badala ya kupungua. Balance hormone, fanya mazoezi ya kawaida. Jamani, jifunze kufanya mazoezi mepesi ambayo yanaufanya mwili wako uanze kuwa flexible step by step. Hii sio kitu ya kulazimisha, nenda nayo taratibu, utafika, utaona mwili unaanza kurespond. Usiwe desperate sana. Usifanye haya mambo ukiwa desperate. Fanya haya mambo ukiwa na maarifa. Tafuta. Nimepotea tena, mtandao tena umekata.
Maana hii mtandao hauchelewi kunisumbua. Ehe, fanya haya mabadiliko yanavyokupata, fanya haya hizo action ukiwa na maarifa. Guys, nimepotea tena, eti niko hewani, mna tukisema ni kweli dada. Asante penzi, asante kwa kunielewa. Nilidhani ni hormones. Mhetu, sio hormone. Umebarikiwa. Mazoezi vizuri, mepesi ya kawaida. Sisi kama unataka kujenga misuli, sipendi kutolea watu mifano majina, lakini uwe na afya, usijenge misuli ya kiume, usifanye mazoezi magumu. Nimeganda. Shikamo. Nimerudi, lakini nimesharudi, si ndio hivyo? Nimesharudi, si ndio hivyo? Nimerudi eh? Ah, okay, thank you. Kwa hiyo mazoezi magumu yanaweza kuwa msaada, lakini yanaweza kukufanya ukawa na features za kiume. Kipindi cha menopause ni rahisi sana hata sauti yako kubadilika, kwa sababu kumbuka, wanawake pia wana homoni ya kiume. Hiyo ndio inayotufanya tuna conceive, hiyo inatusaidia kubeba ujauzito. Sasa unavyofanya mabadiliko ya homoni, unavyopitia mabadiliko ya homoni, jitahidi sana usikute umebadilisha features zako. Zamani watu walikuwa wanasemaga ukifika menopause unakuwa na sauti ya kiume. Ilikuwaga ni ukweli, na ni kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui vitu vya kufanya. Lakini sasa hivi maarifa yako hewani, yako nje. Tafuta maarifa sahihi. Maarifa yako nje, lakini tafuta maarifa sahihi. Na mazoezi ni kitu cha kila siku, ni consistent. Sisemi mazoezi lazima yawe mazoezi yale mazito, lakini tumia misuli yako angalau kiasi kwa siku, yani dakika 40 basi. Kama mfano wale wanaofanya shughuli zao masokoni, wanaofanya shughuli zao mashambani, wana garden, wanaofanya kazi za mikono, hawa hawana shida eh? Hawa hawana shida, tayari wanafanya mazoezi kwenye majukumu yao ya kila siku. Lakini sisi ambao tunafanya kazi za kukaa sehemu moja, una duka, ofisini, wewe unafanya kazi za kukaa masaa mengi, lazima utenge muda wa kutumia mwili wako. Na kutumia mwili wako ni activities na simple exercise. Ukifanya exercise ngumu, yes, unajenga misuli, lakini ukicheza unakuwa na features za kiume. Maana homoni zinapobadilika zitaenda vile unavyozielekeza wewe. Wewe ndio unazipangia homoni cha kufanya, wewe ndio unaziambia homoni unataka kuwa nani. So yeah, vyakula gani vya kubalance homoni? Swali zuri sana. Vyakula gani vya kubalance homoni? Kwanza, vyakula vyenye nyuzi nyuzi. Tukianza hapo, tunakuja vyakula jamii ya kunde, maharage, choroko, njegere, hizo aina ya vyakula jamii ya kunde vina nyuzi nyuzi ya kutosha, vina protini. Jamii ya kunde nyingi zinakupa protini, lakini zinakupa wanga mzuri. Kwa mfano, unaweza ukaamua ukachemsha maharage yako ukayatumia kama sehemu ya chakula, kawa sehemu ya diet yako. Na maharage ni sehemu ya maisha yetu, by the way. Sioni kama hilo ni tatizo. Choroko, njegere ni sehemu ya maisha yetu, si ndio hivyo eh?
So hiyo iweke sehemu hapo. Chakula namba 1. 2, samaki. Guys, tunakula samaki, lakini samaki tunaokula wamekaushwa sana na mafuta kiasi kwamba ile faida ya omega 3 kwenye samaki hatuioni. So kama una access ya mafuta nani ya samaki wa bichi, ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia sana. Naomba tuendelee kulike na kushare wapenzi. Naomba tuendelee kulike na kushare. Tuendelee kuwa active. So, samaki wa bichi. Samaki wa bichi wanakupatia omega 3, omega 6, omega 9 kwenye kiwango kinachotakiwa. Omega 6 kwenye samaki sio sana, lakini omega 3 yes. Kwa hiyo unahitaji kupata samaki wa bichi. Though samaki wengine wote unaweza ukala kwa kiwango fulani. Mafuta ya nazi. Pika na nazi. Badala ya kupika sana na mafuta, pika na nazi. Sehemu kubwa ya chakula chako kiwe ni nazi na mafuta ambayo hayana, sio corrosive, sio omega 6. Kwa hiyo kama unatumia mfano mafuta ya kawaida ya kupika ya alizeti haya tunayotumia kila siku, huwa unatumia kwa kiasi, sio sana. Alafu punguza vyakula vya kukaanga. Wewe tayari mwili wako una inflammation, alafu unakula inflammatory. Vyakula vya kukaanga ni inflammatory. So punguza machipsi, kuku kaanga, alafu kuku wa kisasa. Achana nao boss. Achana nao, kula pale inabidi. Mara moja moja sio sehemu ya maisha. Mara moja moja lakini sio sehemu ya maisha. Shedis, kama uko mahali pazuri karibu. Request kama uko mahali pazuri. So, vyakula kipindi cha menopause. Masaa ya kula. Jitahidi sana ule chakula chako mapema. Chakula cha jioni isizidi saa 2. Usiende kulala umeshiba. Ukilala umeshiba maumivu hayatakuacha. Na hichi kipindi mwili unaumaga kila mahali. Ukilala tumbo limejaa maumivu yatakuacha. Okay. Okay, nimeelewa. Karibu. So, ndo hivyo. Umeelewa Zue? Nimekujibu eh? Swali langu limejibika, swali lako limejibika eh? Yeah. Viko vyakula vingine vingi ambavyo inategemea na mazingira yako. Matumizi sahihi ya spices. Sababu watu wanaotumia spice, kuna aina za spice ambazo unaweza ukatumia zikakusaidia na ambazo ukitumia zinaongeza hot flashes. So jua ni aina gani ya spice unatakiwa kutumia. Watu wanatumia sana karafuu. Karafuu sio ya kutumia kila siku. Hapana, karafuu ni dawa by the way yenye side effect. Usije ukaitumia tu kila siku bila maarifa. Jifunze matumizi sahihi ya karafuu na kiasi cha karafuu. Na sio kila mtu anaweza kutumia karafuu, especially wale ambao wanatumia dawa za pressure. Kama unatumia dawa za pressure, hakikisha matumizi yako ya karafuu na maarifa. Maana dawa ya pressure inafanya almost the same na karafuu inachokifanya. So elewa unatumiaje, kwa kiwango gani na matumizi yawe sahihi. Yeah, nimeshakaa muda gani hapa jamani? 1 hour and a half. Zingatia hilo. Spice ni nzuri sana, lakini baadhi ya spice zinaweza kuwa na side effect, haswa kama kuna dawa nyingine unatumia alafu ukazikutana nazo tu mtandaoni. Tunaonaga zile wanazotengenezaga hapa eh? Saa zingine wanatengeneza hizo za nini za kunywa kwa ajili ya kupungua uzito. Mfano unakunywa mchanganyiko wa limao, manjano, naonaga wanasaga wanaweka kwenye vichupa. Limao, manjano, pilipili manga, tangawizi. Kama unakunywa dawa ya pressure, hivi vitu usinywe. Vitakuwa affect. Vitaweza kukusababisha pressure yako ikashuka sana. Lazima upate maarifa sahihi jinsi ya kuvitumia. Na hata kama unakunywa dawa ya sukari pia zingatia, kwa sababu dawa ya sukari inatakiwa kushusha sukari na huu mchanganyiko pia unashusha sukari. Kwa hiyo lazima ujue kama unavitumia kwa mfumo gani. Maarifa ni muhimu. Maarifa is very important. Ndio maana tuna naturopathic doctors ambao wanaweza kukuambia how, jinsi ya kutumia hizi herbs na dawa. Kama uko na dawa, unatakiwa ujue dawa inafanya nini, mechanism ya dawa ikoje, Na hizi herbs zinafanya nini? Mechanism ikoje? Mwisho wa siku tusiseme dawa za asili ni mbaya, matumizi yako ndio yamezisababisha zikawa mbaya. Matumizi yako na maandalizi yako yanaweza kusababisha kitu kikawa kizuri au kikawa kibaya. Unaziandaa vipi? Concentrate ikoje? Mchanganyiko ukoje? Na unaendana vipi na mahitaji ya mwili wako? Inawezekana una sukari, una pressure, una chochote, alafu umeamua kunywa huu mchanganyiko, mara pap tumbo likaanza kujaa gesi. Umetengeneza acidic na environment ya tumbo lako ikashindwa kuiaccommodate. Mwisho wa siku umevunja zile barrier za mmeng'enyo, umepata asidi na vidonda vya tumbo, kwa sababu tunafikiri matumizi ya vitu vya asili hayana shida, si vitu vya asili, lakini mchanganyiko unaochanganya kula kama chakula, kama unatumia kama chakula is okay. Ukitumia kama chakula pale kuna process nyingi za ambazo hauwezi kuzidisha na ukapata madhara. Umetengeneza kachumbari yako, umekamulia limao kidogo, huwezi kupata madhara. Lakini umekamua limao, umeweka tangawizi, umeweka manjano, umeweka pilipili manga, sio umeweka nini, karafuu, umechanganya, umesaga pamoja, hiyo tayari ni dawa nzito sana. Ukiinywa vibaya inaweza kukuletea madhara. So maarifa, unatakiwa ujue unachokifanya, na sio tu kukuletea madhara kwenye tumbo. Huu mchanganyiko leo utaja hapa huu unaweza kukuvurugia hata period. Yes, ukiunywa mfululizo siku 3 4, unaweza ukashangaa unapata period kabla ya tarehe. Kwa sababu gani? Ni mkali sana. Hiyo tayari ni natural antibiotic, very powerful. Na ukiinywa kwenye empty stomach ndio mbaya zaidi. So elewa matumizi ya kiasili ya vitu vya asili yalikuwa mengi yanatumika kwenye chakula. Utaona dawa nyingi za asili kwa zinatumika kwenye maziwa, kwenye uji. By the way, dawa nyingi za asili zinatumika kwenye uji. Hiyo ilikuwa inasaidia kupunguza makali ya zile dawa. Mimi sipati choo kila siku, hiyo ni tatizo. Kama unapata siku ya pili sio tatizo, kwa sababu kupata choo inategemea na ulaji wako pia, aina ya vyakula unavyokula, kiasi gani unakula. Kwa hiyo kama unapata siku ya pili sio shida, lakini ukizidi siku 3 tayari ni tatizo. Okay guys, sasa mimi nitawaaga. Tawaga, Mungu akipenda tutaingia live baadaye. Asante sana. Asante, nimefurahi kuelimika na nimeathirika. Mola akuweke. Amina, asante. Asante sana. Mungu akuweke.